La sekondari Ugala. Yule mwalimu yuko nani Ugala pale. Kwanza tuweze tukasema kwamba sijui mliangalia document, sijui mliangalia vitu gani, mimi hata sielewi. Wanafunzi 91 waliofanya mtihani wanafeli 48. Tutarajie nini? Lakini kwenye darasa hilo hilo sasa hivi wamefukuzwa wanafunzi 29. Hao ambao tunategemea labda sasa mtihani unaokuja waje watubebe halmashauri, wako nyumbani.
Ni nani mwenye mamlaka ya kuwafukuza au kuwafuta mwanafunzi shuleni? Bodi ya shule ndiyo chombo pekee ambacho kimepewa mamlaka ya kumfuta au kumfukuza mtoto au mwanafunzi shuleni. Lakini ile sheria pia imeenda mbali zaidi, imebainisha makosa ambayo yatasababisha mwanafunzi afutwe shule. Kitabu cha kiongozi cha mkuu wa shule, mkuu wa shule ameelekezwa kamati ya nidhamu. Sasa hapo naomba ni je na lile la Mheshimiwa Kalinga. Kamati ya nidhamu imepewa mipaka yake. Ile kamati ya nidhamu mipaka yake ni kutoa adhabu ya kumwondoa mtoto pale shuleni kwa siku 21 zisizozidi 21, na baadaye atarejea, anaweza kupewa adhabu za kawaida ndani ya shule, na hiyo adhabu ikisha anaendelea. Lakini chombo cha kumwondoa ni bodi ya shule, sio kamati ya nidhamu. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kwa unatuhakikishia sasa kamati ya nidhamu maana yake haikuzingatia sasa hiyo miongozo iliyotoka.
Naam.
Maana jibu lake.
Naam.
Kwa hiyo mwalimu huyu anapoteza sifa za kuwa mkuu wa shule. Nafasi hii tumpe mtu mwingine, tafute mtu mwingine mwenye uwezo wa kushika nafasi hii, naye tuone atakapofanya, kwa sababu mapungufu haya ni makubwa sana kwenye eneo muhimu sana kama eneo la elimu.
Lazima pia tutafute tatizo, na tatizo upande mwingine ni pamoja na malezi, kwa maana masuala haya ya kimaadili. Watoto wetu hawalelewi kwenye maadili. Sisemi kwamba wamefukuzwa wako sahihi, lakini ukiingia kiundani lazima utakuja kuta kuna sababu kama hiyo pia inachangia ya wazazi na walezi kutotimiza majukumu yao ya msingi kwenye masuala ya malezi na maadili kwa ujumla wake. Kwa hiyo sio dalili nzuri sana. Kila waheshimiwa wamezungumza hapa, takribani watatu wanalalamika wanafunzi kufukuzwa kwa wingi, sio dalili nzuri. Kwa hiyo hili jambo lazima pia wataalamu wa sekta ya elimu, sijui watu wa ustawi na wengine, mlifanyie utafiti wa kina na kujua tatizo ni nini.
Ndugu zanguni, tunapokuja hapa kufanya maamuzi, hatuna roho ya kishetani kama ambavyo watu wanaweza wakatufikiria. Tunakuwa na nia ya kuijenga halmashauri yetu. Miongozo unasema nani, kamati ya maadili inaweza ikamtoa mwanafunzi kwa siku 21. Yeye barua zao alizoandikia hapa ni mwezi mmoja, kuanzia tarehe 6 mwezi wa pili mpaka tarehe 6 mwezi wa tatu. Maana yake unazungumzia mwezi mzima. Kwa hiyo anafanya anavyojua. Kwa mimi hilo naungana na baraza huyo, na si tu kwa maana labda pengine kumhamisha, ile nafasi haiwezi. Arudi kuwa mwalimu wa kawaida atakapojiendeleza yeye mwenyewe kufikia mahala sasa amefikia hiyo nani hicho kiatu cha kuwa mkuu wa shule, basi mtaona. Lakini majanga yako hapa. Tunazungumzia kifaa hicho kilichoporwa, lakini bado baada ya kuingia tu shuleni pale wanafunzi walipewa kazi ya kujitolea kufyatua nani tofali ili wanunue nani skrini kwa ajili ya kuwa pengine wanapata nani taarifa wawapo pale. Hiyo skrini na yenyewe imeshaibiwa, haipo. Yenye gharama ya 700,000 haipo na yenyewe. Mlango umevunjwa, haujavunjwa. Sasa jamani, sisi tufanyaje sasa kwa mazingira haya? Yaani hata kama ingekuwa ni wewe unafanyaje kwa mazingira haya? Kwa hiyo sisi uamuzi wetu ni huo, na wala hatupo kwa ajili ya kumwonea mtu, ila panapotokea changamoto ambazo tunaona zinatudidimiza, haiwezekani.